Kwamba huenda uwanja ukawa umechangia kwa kiasi kikubwa matokeo.
Unasema?
Kwamba uwanja ndio umechangia kiasi kikubwa cha matokeo yaliyopatikana leo.
Hapana, uwanja tunachezea kila siku. Lakini swali tu, inawezekana we kama uliwahi kucheza mpira, lakini kama hujawahi kucheza mpira huwezi kuelewa hicho kitu. Leo mtu akikwambia tunakubadilisha hiki, tunakupeleka hivi. Azam siku moja waliwahi kucheza, waliambiwa wanacheza saa 1 usiku. Kuna mechi yao moja hivi kwenye msimu kama miwili au mmoja uliopita. Waliambiwa watacheza saa 1. Lakini bahati mbaya wakabadilishwa kutolewa saa 1 wakaletwa saa 10 jioni. Ile kitu iliwaathiri na Azam wakafungwa ile mechi. Umeelewa? Kwa hiyo hata vile pia navyo huwa vinapelekea kuathiri mfumo. Mchezaji anahitaji utulivu. Mchezaji anahitaji kutulizwa kichwa. Mchezaji anahitaji kukaa kufikiria, akili yake ikae ione kwamba ina kitu gani kinachofanyika basi, lakini sio kingine. Lakini unakuta mchezaji ameshaandaliwa kucheza hivi. Ndio maana nimekupa mfano wa timu ya Azam, iliwahi kucheza misimu kadhaa nyuma. Azam imecheza, imeandaliwa kucheza saa 1, wanakuja kuchezeshwa saa 10 jioni. Ile inawatoa mchezoni. Yanga sisi tunafahamu tunatakiwa tucheze kule uwanja mkubwa. Lakini bahati mbaya kinachokuja kutokea, tunakuja kuletwa kwenye uwanja huu. Hilo pia nalo linachangia. Lakini la pili, tukirudi kwa mashabiki, kama mashabiki kuingia uwanjani, kama mimi nimeingia uwanjani hapa bado dakika 2 mpira kwenda mapumziko. Yote hayo ilikuwa ni sehemu ya vikwazo na manani nani, mitandao tunaambiwa imezimwa, sijui kuna jambo gani halijakaa sawa. Ni vitu vinavyoumiza kichwa kiukweli. Yaani mimi nawalalamikia sana watu kama TFF. Yaani bado lawama zangu nitazipeleka sana kwa watu kama TFF. Yeah.
Okay. Na leo tumemwona Fiston Abdulrazak kaanza kufunga japo kwa bao la penalti. Watu wengi wanazungumza kwamba ni mchezaji wa kawaida, bado hajakionyesha kile ambacho wanayanga wanatarajia. Kwenu mashabiki, hili mnalipokeaje?
Sisi kwetu Fiston ni mchezaji mzuri. Angefunga asingefunga bado ni mchezaji mzuri na tunamtegemea. Umeelewa? Na kuhusu swala la penati, penati imo katika sheria 17. Sidhani kama penati haimo. Kufunga kwa penati, na ndio maana Kagere akakosa penati. Kwa sababu tu amekosa, yani ametoka mchezoni amekosa penati. Je, wangepata ingekuwa penati haifai? Eh? Kwa hiyo kushinda kwa penati sio kosa, ni haki kimsingi, kwa sababu goli la penati bado linahesabiwa. Kama alihesabiwi basi Yanga isivuke.
Turejee kwa watani wenu wa jadi. Jana walizungumza baada ya mechi yao, wameshinda goli 3. Wakasema level za Yanga ni kucheza na timu kama zile. Wao sasa hivi wako kwenye level ya kucheza na Al Ahly na TP Mazembe. Kwenu kama mashabiki, hizi kauli mnazipokea vipi?
Hatuwezi kukuzuia wewe kuzungumza. Sisi kama mashabiki wa Yanga, wewe shabiki wa Simba ukizungumza ukaikandia, sisi hatukukuzuii wala hatukukatazi. Tena tunakupongeza zaidi, kwa sababu kuongea kwako inawezekana ikawa chachu kwetu. Sisi tukikosa mtu wa kutusema na kutuambia, basi hatutaweza kufanya vizuri, lakini tukipata mtu atakayetuambia, wewe waache waseme, midomo ni mali yao na ndio wameumbiwa hivyo.
Okay, shukrani.
Bwana, tumeshuhudia pigo kutoka adhabu ya kadi nyekundu kwa Carinho na imeonekana wengine wa mashabiki wa Yanga wakilalamika kwamba ile haikuwa kadi nyekundu sana. Nataka tupate mtazamo wako, wewe ni mshabiki lakini pia ni mwanamichezo. Kwenye ile penalty kadi nyekundu unaizungumziaje?
Mimi kwa sababu sikuona tukio lililotokea, yani kama Carinho alifanya nini na kosa alilolifanya Carinho, kama amelifanya kosa ambalo la kimpira, amecheza rafu, nafikiri kama ameadhibiwa ni sawa, lakini kama alirusha ngumi pia mimi naweza nikasema kama ameadhibiwa pia sawa, kwa sababu ni sehemu ya adhabu. Ukifanya makosa uwanjani unatakiwa upewe adhabu, lakini lazima iulizwe swali kwamba kwa nini mchezaji mpaka anafikia hatua ya kukasirika na kurusha ngumi? Ina maana hakuna sehemu ya kumtetea mchezaji, hakuna sehemu, hakuna kimbilio la mchezaji. Inawezekana marefa, kwa sababu kama umeangalia marefa wameminya mara 3 au mara 4, kama mlikuwepo tangu mapema, waliminya kama mara 3 au mara 4. Kulikuwa na faulo nyingi kama penalty au faulo tu za kawaida zilikuwepo nyingi, lakini marefa waliminya. Sasa ukishaona mpaka refa anakuminya kwenye hili, anakuminya la pili, anakuminya la tatu, leo mtu ananifanyia alafu kuna sababu ya mimi kwenda kulalamika na kupiga ngumi tu bro.
Unampiga?
Na kupiga tu. Yaani kama ndo mchezaji. Mimi nakupiga tu. Yaani hilo siogopi, sijui sheria ya nini, sijui sheria gani. Acha ziwepo, mimi nakugonga ngumi maisha yaende.
Bado tumeona sasa mechi hizi nne za Yanga kuanzia mechi na Prisons kuja na Mbeya City kuja na Kagera hapa na kuja na Mtibwa ya ligi pamoja na hii Yanga imekuwa hafungi magoli mengi. Na tunajua baadhi ya mashindano mengi yanakuja kuamuliwa na magoli na pointi 3. Shida ya ufungaji wa Yanga na Fiston yupo hapa, Sapong yupo, Saido yupo. Unaona shida ni nini zaidi mpaka mnakosa magoli ya kutosha kwenye klabu ya Yanga?
Sisi goli hilo hilo moja linatutosha kwa sababu goli moja linasababisha ujauzito na goli moja kwa nguruwe watoto wanatoka 1000. Kwa hiyo sisi hatuogopi wingi wa magoli. Wewe funga magoli 100, sisi tunafunga moja, pointi tutaenda zile zile. Hiyo ndo salamu kwao.
Bwana, hiyo ni salamu kwao, lakini ukiangalia magoli yana faida moja. Mkifika mwisho wa msimu kama mtatie point, watu wataangalia magoli yenu ya wewe na mwenzio. Wenzenu wanaonekana na magoli mengi sana ya kufunga na hata kuto kufungwa. Na Yanga kwa nini hawajarudisha ubora wao kufunga magoli ya kutosha kama desturi yao na mila yenu?
Hivi hujawahi kusikia kwamba timu ina uwezo wa kupata kombe hata kwa kurushwa shilingi?
Ndio nakusikia kwako.
Ishawahi kutokea kidunia, kidunia hiyo nakueleza yeah.
Hapa hapa Tanzania. Kidunia. Nipe kumbukumbu.
Kwa hiyo swala la Yanga kutofunga magoli mengi, mi kwangu sioni tatizo. Sisi tutafunga goli hili moja, tukishindana kwenye swala la magoli haina shida, lakini pia tufungwe kihalali, tu draw kihalali, tushinde kihalali. Hilo mimi naweza nikasema hiyo tu kauli yangu, lakini kuna vitu vingine unaviona kabisa ni marefa pia nao wanachangia kwa sehemu kubwa sana. Ya, marefa wanachangia kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kuna faulo, kuna nini, kuna vitu ambavyo mchezaji wa Yanga anaweza akafanyiwa, marefa wasiongee au wasione. Sasa inakuwaje hii brother?
Kwa marefari wanachangia nyinyi.
Shinda goli la penalti, nitaka niwajibu tu. Goli la penalti ndio Simba ambalo limemvusha kule Kongo hadi kuvuka hiyo hatua kwenda, yani akachukua pointi 3 kwa goli hilo moja la penalti ambalo lilipigwa kule Kongo kule. Na sisi leo tumevuka kwa goli la penalti hivyo. Kwa hiyo wasibeze sana matokeo ya kushinda ushindi wa goli moja la penalti.
Kukosa raha mtaani na kuongelewa na wapinzani wenu, hakuna uhusiano wote na wao kufanya vizuri kimataifa?
Kufanya kizuri kimataifa watu wengi hawafahamu. Nataka tu niwaeleze watazamaji wanaotazama hii video ni kwamba sababu kubwa inayofanya Simba safari hii waonekane wako vizuri ni janga la corona. Kwanza kabisa walionufaika na janga la corona, unajua matatizo yote yakitokea, kuna upande mmoja unafurahi, upande mmoja unasikitika. Upande wa Simba hili janga la corona limewasaidia kwa njia gani? Simba tuseme nchi nyingi duniani, yani baada ya kuingia janga la corona mpira ukawa uchezwi, ligi imesimama, wakawa wamefungiwa karantini. Sisi Tanzania tumshukuru Rais Dr. John Pombe Magufuli kuruhusu michezo. Ni kweli wachezaji wengi muda mwingi wakawa wanacheza. Kwa hiyo katika timu zile zinazoshiriki klabu bingwa katika hatua ya makundi, timu pekee ambayo nchini kwake waliendelea kucheza michezo ni Tanzania. Hiyo ni tuseme tumpongeze Rais Magufuli kuruhusu michezo kuendelea. Kwa hiyo hata Yanga, naona hata Yanga angecheza haya mashindano sasa hivi angekuwa katika hatua ya makundi, na mimi naamini hata kombe angeweza kuleta hapa. Sema tu kwa sababu ilikuwa bahati mbaya mwaka jana hatukupata nafasi ya kuendelea kwa sababu ya figisu figisu ya baadhi ya waamuzi walitufanyia fitna hadi wakatuondoa. Hiyo ndio imetupelekea kwamba tukashindwa kushiriki kupata hiyo nafasi, lakini janga la corona limewasaidia sana Simba kufikia hadi hatua hii.
Hapo hapo kwenye wachezaji wenu umezungumza kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanaangusha. Pengine watu wanaweza wakashindwa kuelewa vizuri kwa sababu ni wachezaji ambao mlienda kuwapokea pale airport kwa shangwe kubwa na mlikuwa na matumaini makubwa. Maana yangu ni kwamba mlikuwa mmewaona kabla hawajaja kucheza Yanga Afrika. Unafikiri sasa ni kipi ambacho kinachangia sasa wao kutowafurahisha vile ambavyo nyinyi mlikuwa mnatarajia?
Hilo ndio maana na mimi najiuliza, kwa sababu performance ya hao wachezaji nawafahamu. Tukianza na huyu striker wetu huyu no, tukiachana Fiston ni mchezaji mzuri sana, tena ni mmoja kati ya mchezaji tegemezi katika timu ya taifa ya Burundi, mchezaji mzoefu, kacheza ligi nyingi. Tukija Sapong akiwa APR alikuwa ni mfungaji bora mara mbili mfululizo. Anacheza pale ligi ya Rwanda tunaiona, anachukua kiatu mara mbili mfululizo. Amekuja hapa siku ya kwanza akacheza vizuri, lakini mimi nahisi tu kuna kitu ambacho kinachokwamisha. Mimi naamini kabisa katika hivyo vitu lazima vinatoka upande wa pili. Kwa hiyo ndio maana nikarudi pale katika pointi yangu kwamba kuna vitu mimi naamini viko ndani pale ndani ya timu yetu ambapo bado sijafahamu tatizo liko wapi, ambapo wachezaji wetu labda pengine kama wanafahamu, kama wafahamu, niombe mashabiki wa Yanga tuendelee kushikamana na uongozi wetu ambao upo, tuangalie wapi tunakwama au wapi tulikosea. Tukikaa chini kwa muunganiko, kwa sababu Yanga sasa hivi inaonekana kama tuko pamoja, lakini ni kusema ukweli Yanga hatuko pamoja kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu haiwezekani hawa wanazungumza hivi, hawa wanazungumza hivi, hawa wanazungumza hivi, kwa sababu miluzi mingi inampoteza mbwa. Lakini tungekuwa wote tunashirikiana kwa pamoja, mimi naamini kabisa hili kombe tunachukua. Kushirikiana kwa pamoja, ushirikiano gani nausemea? Kwa mfano, waamuzi wamekuwa wakituonea baadhi ya mechi, sio ya leo, baadhi ya mechi, lakini tukashangaa baadhi ya watu wakawa hawapazi sauti. Dakika ya mwisho ndo tumekuja kushikamana kwenye ile mechi ya mwisho ambayo tucheza dhidi ya Mtibwa, lakini tukishikamana ule ushirikiano tulioonyesha mechi ya Mtibwa, tukiendelea nao kombe bado tunazidi, tunaweza kuchukua makombe yote mawili ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na FA Cup.
Shukrani sana. Kosekele. Carinho aliwabeba mechi iliyopita.
Mechi ya leo kwa bahati mbaya kadi nyekundu. Hii inakukata kiasi gani kuelekea kwenye mechi ambayo inafuata dhidi ya Coastal Union pale Tanga?
Kwanza niseme tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tumepata matokeo hapa, tumeshinda bao moja na imetuvusha katika hatua inayofuatia. Ila Carinho kweli ni pigo kwetu. Kama kweli tukiendelea kuangalia mechi hii, mechi tukienda kuifuatilia kwenye marejeo, tukaona kwamba kweli alifanya kosa na akaadhibiwa sahihi. Kikweli upande wetu tutakuwa inatumiza sana, kwa sababu tunajua Carinho ametoka mbali sana kuja kutuchezea sisi, na lengo la kutoka huko alikotoka ni kuja kutusaidia sisi wananchi. Nini matarajio yetu yalikuwa ni nini katika msimu huu? Msimu huu matarajio yetu yalikuwa ni kuchukua vikombe vitatu ambao ni Mapinduzi, FA hii pamoja na ligi kuu. Sasa kama kuna tatizo limetokea ambapo amelifanya kosa, ni kweli upande wetu itakuwa ni tatizo zaidi, lakini kama atakuwa ameonewa kwa hichi kilichotokea, kwa sababu unajua unapoangalia mpira, angalia toka ilipotokea kwamba sisi tulikuwa tunaangalia sana mpira ulikoenda, lakini hayo tokea nyuma alichofanya Carinho, alichofanyiwa, kikweli hatuwezi kujaji kwa sasa hivi. Tunaomba tusubiri marejeo, tutaona nini kilichotokea, alafu tunaweza tukahukumu chochote, ila yote kwa yote tuangalie kadi nyekundu imepatikana. Kweli imetuasili sana katika mechi zinazofuatia, kwa sababu tuna mechi ngumu sana ambazo tunaweza kuzifanya, tutazifuata sasa hivi, ambayo ndio tegemeo letu sisi la ligi kuu. Tunaenda kucheza na Coastal Union Tanga, mechi nje, kutoka hapo tunaenda Arusha, ni nje ya mji. Kwa hiyo kwa hichi kilichotokea, kwa sababu tuna majeruhi mengi sana kwenye timu yetu, tulikuwa tunategemea labda hili ndio atakuwa hao ndio atakuwa wakozi wetu. Ukiangalia na mechi iliyopita ameingia dakika chache na ameenda kutuokoa. Kwa hiyo ni pigo kwetu sisi, kwa sababu atakuwa nje ya mchezo huu, ni pigo kwetu sisi.
Umezungumza swala la ubingwa, na moja ya vitu ambavyo tuliwauliza mashabiki wa Simba jana, wamezungumza kwamba makombe yote ambayo yanatambulika na TFF au FIFA yote yanaenda mikononi mwao, lakini nyinyi mmetangulia na kombe la Mapinduzi ambalo halitambuliki hata FIFA halitambui. Hili kama shabiki wa Yanga unalizungumzaje au unawajibu vipi mashabiki ambao wanazungumza kwamba Yanga level zake kwa sasa ni kuchukua makombe ambayo hayatambuliki na shirikisho la soka barani Afrika wala la FIFA?
Kwa sasa mashabiki wa Simba wana uwezo wa kuzungumza chochote kile ambacho wao wanastahili kukizungumza, kwa sababu ni ukweli wanastahili kuzungumza. Ukiangalia kwa mwenendo walionao wao, wanawaza nini, wanafikiria nini kwenye timu yao, wamefika wapi kwenye timu yao, wana hiki cha kufanya, umeona. Na sisi iwe kama ni chachu ya sisi mashabiki au wapenzi wa Yanga kwamba tuwe tuna wivu tukiona wenzetu wamefika kuna hatua gani, na sisi tunahitaji tufike hatua hiyo ili kesho haya maneno wasiwe kuzungumza. Kwa sasa hivi Simba wazungumze chochote kile wanachokitaka wao, ruksa kukizungumza, kwa sababu hatuna namna na hatuwezi kubishia, umeona, kwa sababu wana jambo la kusema, yani wana jambo, wana kitu cha kuzungumza. Ukimuuliza mshabiki wa Simba atazungumza kile ambacho zungumza, na ukweli ndio tunachokiona. Lakini yote kwa yote tuseme sisi ni washindani na bado hatujakubali na hatujakata tamaa. Tutakwenda kupambana mpaka dakika mwisho. Kama wao wanahitaji kombe la FA, wanahitaji ligi kuu, sisi bado tupo katika ligi kuu na sisi bado tupo kwenye FA. Walikuwa kwenye Mapinduzi, wametuacha, tumechukua bingwa. Tupo kwenye FA na tupo kwenye ligi kuu, na sisi tumesonga na wao wamesonga. Haijalishi wamesonga na hatua gani, wamesonga kwenye magoli mangapi. Kama itawafurahisha mechi inayofuata tucheze nao, tuone nini kinafuata, kwa sababu wao wamefunga Ahli, wanasema kwamba ndio tayari wamemaliza. Hapana, Ahli sisi amekufa. Umeona? Ahli ya kwao wameenda kuitafuta sare yani unajua, yani wameenda kutoka kwenye penalty kwao, ambao mimi najua kwao wataenda, lakini mtaona kitachotokea. Siombi mabaya. Unajua sisi wa Tanzania hatuwezi kuombea mabaya pote wale wanawakilisha taifa. Sisi Simba watabaki kuwa wapinzani wetu wa jadi tunapokutana kwa mfano kwenye ligi kuu hii. Hii ligi kuu hata kama aenda kuchukua bingwa kesho, siwezi kuambia kwamba Simba anachukua bingwa kesho, lakini kuna mwingine acha ongee, wako huru kuongea chochote.
Swali la mwisho kwako, Simba anaposhinda inakukata kiasi gani wewe kama shabiki wa Yanga?
Mimi labda niseme kitu kimoja. Unajua sisi mashabiki wa mpira au wapenzi wa mpira tuna mambo mengi. Unajua unaangalia watu gani wanakuzunguka nyumbani au mtaani. Unajua kuna mechi zingine Simba anaweza akashinda ikawa ya kawaida. Yaani unajua yani kwamba Simba anashinda mechi lakini ongozi ligi. Unaelewa? Inakuwa ya kawaida. Lakini Simba hizi mechi wanasema za kimataifa. Jamani, tupo kwenye mechi ya kimataifa, tunaomba Tanzania yote isimame iombe dua kwa Simba, na sisi kweli tunasimama kweli kuomba dua, Mungu ibariki Tanzania, si ndio? Lakini kesho anashinda wanatuzogoa. Kwa hiyo kikweli hicho ndio kitu ambacho kinatutesa sisi, lakini tunapenda mafanikio yao. Umeona? Kama Watanzania, kwa sababu bendera inasimama. Bendera inapokuwa inasimama inaniwakilisha paka mimi ambao ni mtu wa chini kabisa, ambao ni mshabiki. Kwa hiyo lakini inayotumiza ni yale mambo, yani wameshinda. Kesho panapokucha makazini kikweli unawaza ni wewe niingie na staili gani? Sasa hivi tunavaa barakoa, yani ukiingia ofisini unavaa barakoa unaifanya kama wewe uongee chochote. Hicho ndio kinatukuta, ndio kinatutumiza sisi.
Lakini kwa watu wenyewe wanazungumza kwamba wanafanya hivyo kwa sababu mnakuja kwa support timu ngeni ambazo zinakuja, mnakuja juzi mmepiga kanzu pale.
Wana haki ya kufanya hivyo.
Ujue huu mpira, ujue mpira wa mchezo, mpira huu una mambo mengi sana. Kuvaa kanzu haimaanishi kwamba mimi namsupport Mwarabu kwa asilimia 100 au navaa kanzu au navaa jezi ya timu fulani. Lazima wewe timu hiyo, timu pinzani lazima iwe na mashabiki. Umeona? Sasa wewe una uhakika gani kama alovaa kanzu alikuwa ni Sekeli Junior? Lakini tunamaanisha kwamba wale walikuwa bwana wale mashabiki wa Yanga, lakini sio kweli. Wale mashabiki walikuwa watu wamekuja nao kutoka kwao, wamekuja nao. Ndio maana sisi tunapokea Plateau peke yake. Hao wengine hao kwa sababu wanajiweza na kazi wanaiweza, sisi tumewachia na wametuahidi nyumbani wanaenda kufanya kazi, yani nyumbani kwao wanaenda kufanya kazi yao. Kwa hiyo ili siwaumize sana. Sisi kuvaa kanzu, kuvaa jezi ni kawaida tu, kumtesa mpinzani kipindi, yani mtani wetu. Huyu Simba si mtani wetu. Kwa hiyo lazima tumchalule. Yani tunapofikia hatua anacheza na fulani, na hapa wanapoenda kucheza na Vita wanacheza na nani? Sisi bado tuko nyuma yao. Sisi tuko nyuma, tunaombea dua wafike huko wanakofika. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Asante.